Bwana Yesu asifiwe. Leo sasa hivi tarehe 8 mwezi wa 4 2021, nataka nikuletee ujumbe kuhusu ambacho Mungu alinionyesha Tanzania, nchi yetu tunakoelekea, ambacho Mungu amenionyesha na kunieleza juu ya kifo cha rais wetu. Sawa. Kitu ambacho Bwana alinionyesha, amenionyesha tarehe, sawa. Tarehe, ngoja niangalie hapa, twende sawa. Tarehe 18 mwezi wa 3 2021, kifo cha rais wetu. Tarehe 20 mwezi wa 3 2021, Bwana akanionyesha hali itakayokwenda kuwa nayo kuhusu rais wetu mpya na nchi yetu. Sasa hebu naomba unisikize kwa makini kabla sijafika kwa rais wetu mpya. Twende kwanza kwenye maono haya ambayo baadhi ya watu wanayapata. Sawa ndugu yangu, maono yanahitaji umakini sana, tena sana. Nimesema kwamba unapopewa maono yoyote yale, shetani anaona. Na shetani anachokifanya ni kukuvuruga wewe ambao umekabidhiwa. Hawezi karibu maono ya Mungu, ila anakuvuruga wewe ambaye umekabidhiwa ili usielewe kile kitu ambacho umepewa. Halafu ukisema ionekane umesema uongo au umedanganya. Tumeona watu wanasema, kwa mfano kuna clip zinasambaa kwamba watu wanasema kwamba tarehe 4 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 7 kutakuwa na giza. Giza linakuja. Tumeshavuka hizo siku, hakuna giza yote iliyotokea, si ndio? Je, kuna habari yote imepewa kwamba kuna nchi imekumbwa na giza? Hapana. Giza ni katika roho, ulimwengu wa roho, sawa? Katika ulimwengu wa roho unaweza ukaambiwa kitu kinachokuja mbele. Ndugu yangu, unaweza ukapewa maono ya kitu kinachokuja miaka 50 au 100 mbele, unapewa leo. Kama Isaya alivyoambiwa ujio wa Kristo miaka mingapi ilipita. Kwa si kwa sababu tu kuna tukio limetokea, unapopewa maono basi unajua kwamba ni anakuja sasa hivi au ni kesho. Ni kuwa makini tu. Sawa. Ni maono kweli ya Mungu, lakini unatakiwa uangalie. Ujue, yani wewe unayeona ujue. Sawa. Sisi hatuwezi tukajua, ila wewe muonaji natakiwa ujue, useme au usiseme, kwa sababu kuna maono mengine. Namba moja, Mungu anakuambia, anakupa maono alafu anakuambia omba ili isitokee, yani omba uharibu kile ambacho shetani anataka kufanya kwa mtu au anataka kufanya. Sawa. Namba mbili, anakuambia, anakuonyesha afu akwambii chochote. Yaani maana yake usiombe. Wewe amekuonyesha tu kwamba atambua kile kinachoendelea, kwamba unakifahamu kwamba sicho hakitoki kwa Mungu. Sawa. Kwa kuna mtu atataka kusupport, basi wewe utamwambia bwana, hiki kitu hakiko halali, hakitoki kwa Mungu. Basi hivyo. Namba tatu, atakwambia sema ili litimie, sio uombee ili litimie. Wewe unasema tu inatimia. Kwa sababu vyote vimegawanyika mara tatu. Sawa. Tumeona tuna klipu zingine watu wanasema kwamba kuna klipu nimeziona kwamba mtu anasema Yesu baada ya kifo cha Magufuli tumeona kwamba kuna giza kubwa linakuja kwenye nchi yetu, si ndio? Giza kubwa, giza kubwa ni nini? Sio giza kama unavyofikiria. Kama alivyosema Masia na Isaya akasema Masia anakuja. Watu wakategemea atateremka kutoka juu ashuke. Yohana akaja akasema anakuja nyuma yangu. Watu wakategemea vile vile kwamba atateremka. Kumbe tayari yupo. Yesu amekuja wakati Yohana bado yupo, hajafa.
Na alikuwa mtaani tu kama kawaida, anaendelea shughuli zake, kama kulima alienda shamba akalima. Baba yake fundi seremala tunajua alifanya nini? Alitengeneza hata vitanda na makochi alitengeneza. Lakini watu hawakujua kama ni yeye. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa neno la Mungu linatembea humo. Tunaishi na Mungu lakini hatumuoni huyo Mungu. Tunafikiri sisi tunaweza kwa nguvu zetu na kwa akili zetu na kwa mawazo yetu. Kumbe ni Mungu ndo anayetembea, anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kusema hapa ni kuhusu kifo cha rais wetu ambacho Bwana alinionyesha tarehe 18 ya mwezi wa 3 2021. Baada ya kupata taarifa kwamba mheshimiwa hatupo naye, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinieleza, sawa, kwamba kifo ilikuwa ni saa 6 za usiku, nafikiri taarifa ile watu wanaanza kupigana pigana simu. Roho Mtakatifu aliniambia, nataka kama ulifuatilia huko nyuma, natembea na Mungu, nasema na Mungu kile topo leo. Kwa hiyo naomba unisikize kwa makini, sawa? Kwa sababu rais ni rais wetu sisi, na ndio alikuwa ni nguzo na nuru ya taifa hili, sawa? Kwa Mungu hawezi kuacha kusema na mtu wake. Hakusema na mimi kabla, amesema baada. Inawezekana alisema kabla na mimi nikawa sikuelewa au sikuona sawa sawa. Sawa. Lakini amekuja amesema tena baada. Sasa angalia hicho kizungumza kwamba hivi tunajua kwamba rais amekufa kwa ugonjwa wa moyo, si ndio tulivyoambiwa? Ni sawa. Sawa. Amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Lakini nikirudi nyuma kukuelezea mambo ya rohoni, kama ushafuatilia mambo ya rohoni katika ulimwengu wa roho, au baadaye nakuja kueleza vizuri kuhusu mambo ya rohoni. Chochote kinachotokea kwako wewe mwanadamu kinaanzia katika roho. Yaani sisi tunachokifanya sisi kwenye dunia hii tunakopi kile ambacho kipo katika ulimwengu wa roho. Tunakopi kile ambacho kipo katika ulimwengu wa roho. Ukipigwa katika ulimwengu wa roho ukauawa, na kwenye mwili utakufa. Sasa utakufaje? Mwili lazima utengeneze sababu. Uonekane umegongwa na bodaboda, sawa, umeungua kwenye nyumba yako, ufe. Kwa sababu ule mtawala wa mwili hayupo tena. Aishafanywa utengano, roho na mwili ishafanyika utengano. Kuna kitu roho wa mauti, kuna kitu amekifanya hapa. Sasa mwili hauwezi kuendea tena peke yake. Sawa? Hauwezi tena kuendesha peke yake. Kwa hiyo tunaua namna hiyo. Kwa hiyo kilichopo sasa hapa katika roho, kitu ambacho kimesababisha kifo cha rais wetu Mheshimiwa Magufuli ni msimamo aliyokuwa nao. Basi msimamo aliyokuwa nao ndio umesababisha hicho kitokee. Yaani jamaa waseme kwamba ni ugonjwa. Sawa. Msimamo wa mheshimiwa ndio alikuwa na ndio nuru na nguzo yetu ya nchi. Mungu akakaa ndani yake akawa na ujasiri na nguvu. Sawa. Unaweza ukasema tu alikuwa anajiongelea mwenyewe, anajiamulia mwenyewe. Lakini Mungu alikuwa amekaa anamueleza. Wewe unafikiri swala la kupima papai corona, parachichi corona, sijui fenesi corona. Unafikiri yani ambaye hujui Mungu anavyotembea na watu, nafikiri unaweza kufikiri ni akili zake tu au ni uwezo wa kwako mwenyewe. Lakini huo ni Mungu amefanya kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi. Ili a protect wananchi wake. Ujasiri na nguvu vitatoka wapi? Sawa. Kuhusiana na ugonjwa. Sasa Mungu akafanya kitu, apime papai, apime parachichi, apime nanasi, sijui apime nini, apime maembe, kutote na corona. Alafu ndipo atakaposimama kwa nguvu na ujasiri kwamba hii hapana. Umenielewa hapo? Kwa hiyo ule msimamo ndio ilikuwa nguzo yetu ya kutulinda sisi. Endeleeni kusali kanisani, endeleeni na shughuli zenu. Kwa hiyo kwa mpinga Kristu ilimpa shida. Akaona kwamba hii nchi dunia nzima imenitii, lakini huyu bwana, hii nchi inashindwa kunitii, haitaki kufunga makanisa, haitaki watu wafe na corona.
Kwa sababu ya huyu bwana. Kumbuka shetani mbinu yake kubwa ni wewe uoga. Yaani sisi tumepewa roho ya, hatujapewa roho ya uoga, tumepewa roho ya nguvu na ujasiri na mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Sawa. Kwa unapokuwa na ujasiri na nguvu, shetani hawezi kupata nafasi kwako. Sawa. Kwa hiyo sasa kilichofanyika kwamba huyu mtu ana ujasiri na nguvu, sawa, shetani akashindwa kufanya kitu. Umeona? Ile plani yake ya shetani ya kuwatishia watu ugonjwa, kuwatishia watu kifo ikawa imefeli. Sasa sosi ni nani anayesababisha corona isionekane Tanzania? Watu wasipigwe lockdown, watu wasipigwe barakoa, watu wasiingie makanisani. Nani anayesababisha? Ni nguzo iliyosimamishwa, rais wetu, si ndio? Sasa hii tutafanyaje? Ndio akaweza kufanyaje? Kufanya hicho kitu, yani ule msimamo, yani baada ya yani kumsimamo ulisababisha shetani ashindwe kufanya vitu vingi, yani vitu vingi vikafeli. Ndio akaamua kufanya hivyo alivyofanya. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea sasa ninachokueleza sasa hivi, shetani alicho kifanya wakatengeneza huo mpango, lakini bado sawa, tuna kitu kimoja sawa ambacho sisi wanadamu tuko nacho sawa. Tunaona kuna nabii amesema alionyeshwa na Mungu, sio? Mwezi wa pili kutatokea 1 2 3, si ndio? Na kupewa jukumu la kuomba, si ndio? Hii ina maana kwamba pamoja na rais wetu kuwa na msimamo, sawa, kusimama kidete, nguzo yetu kusimama kutetea wananchi wake juu ya ugonjwa wa corona, si ndio? Kilichotokea sawa, kwamba rais ni mwanadamu kama sisi, sawa. Kuna dhambi ambayo sisi binadamu tunaifanya kwa kujua au kutokujua, sawa. Ndio maana Mungu anasema hivi, tutubu kila siku itopo leo, sawa. Kwa hiyo hakuna mkamilifu chini ya jua. Wewe ukisema kwamba wewe huna dhambi, haufanyi dhambi kwa sababu umeokoka, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, maana yake umemfanya Mungu kuwa ni muongo. Yaani wewe umemfanya Mungu kuwa ni muongo. Kwa sababu yeye Mungu anasema hivi, utubu kila siku. Kwa sababu kuna dhambi unaifanya kwa kujua au kutokujua. Kuna mengi unafanya bila kujua kama ni dhambi, lakini wewe hujui kama ni dhambi. Wewe unajua tu zile amri 10 za Mungu. Wewe unajua kwamba usilewe. Ndio unachokijua, lakini kuna mengine mengi sana ambayo sisi hatuyatambui kwa macho ya kawaida, ila katika roho yanatushtaki na kutufunga, sawa. Kwa hiyo ndio maana itakiwa kufanyaje katika msimamo wote huo, sawa. Kutubu, ilitakiwa kutubu. Mimi na wewe hatujui, sawa, ila Mungu ndo anajua. Ndio maana kama msikia mtumishi aliyeambiwa kwamba tuombe, sawa, msio kuomba tu, maana yake itakiwa kwenda kusema, kwenda kumueleza, sawa, kuna hiki na hiki na hiki. Tunafahamu manabii wa zamani au watumishi wafalme wa zamani walikuwa wanasikiza sana manabii, sawa. Japokuwa alikuwa na mambo ya uganga, anaenda kwa mganga anamwambia, bwana, hebu niangalizie nani anataka kunyang'anya utawala wangu, nani anataka kuleta vurugu, nani hapa anaonekana ana nguvu kuliko mimi. Lakini nabii akija, pamoja na kuwa ameenda kwa mganga, lakini nabii akija akamwambia, bwana, umefanya 1 2 3, umeambiwa acha, tubu, anasikiza kweli. Mungu anamwambia, bwana, umeambiwa ufanyeje? Umeambiwa utubu, sawa. Mungu anamwambia umeambiwa utubu, usipotubu utakufa. Kwa hiyo nabii anaondoka zake, mfalme anatubu, nabii anapewa majibu, ametubu, nimemsamehe. Nabii anarudisha majibu, bwana, Mungu alisema atakuua, lakini kwa sababu umetubu umepewa miaka 10 ya kuishi. Tumeona mafalme wengi wameambiwa hivyo kwenye Biblia. Lakini sasa hivi mtu ukimwambia bwana, awe ni jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, ukimwambia bwana, Mungu ameniambia kwamba utakufa kesho kwa sababu umefanya dhambi, kuna kitu umekifanya ni kibaya, kwa Mungu anakuondoa. Mtu badala ya kusikiliza na kutubu atakwambia, we ni Mungu bwana, we hakuna anayejua kifo cha mtu bwana, hakuna anayejua kifo cha mtu bwana, usiniambie habari hizo. Siku mbili chali umeshakufa, umeshajua ukweli alichotumwa na yule mtu na Mungu, alafu ndo anasema Mungu nisamehe, nisamehe, nirudishe tena duniani niende nikatubu. Umeshapotea, umechelewa. Mungu anasema na watu. Kasoma Mithali 8:4-5. Mungu anatumia watu. Sawa. Na nabii ndio mkuu kuliko watu wote. Nabii ni roho inayosema na Mungu. Nabii ndio kiongozi wa kiroho kuliko watu wote. Kama unamkubali nabii unamkataa, uwe mchungaji, uwe mwalimu, mwinjilisti, si nani, mfarisayo, nabii ndio yuko juu ya yote. Ni roho inayosema na Mungu direct. Mchungaji utasema na Mungu, mwinjilisti utasema na Mungu, lakini namna unavyosema wewe na Mungu ni tofauti na unavyosema na nabii na Mungu. Sawa. Kwa hiyo sasa, na ukisoma Matendo 3:23 amekwambia sawa, mumsikize nabii huyo. Atakayemsikiza nabii ataangamia, atatengwa na watu wake. Sawa. Kwa sababu tangu mwanzo, tangu wakati wa Samueli mpaka sasa hivi manabii wanaongea habari za siku hizi ya mambo ambayo yanaendelea kuja. Sawa. Na ukisoma Ufunuo 22 mstari wa 6 anasema maneno haya, na anasema naye Mungu wa roho za manabii, naye Mungu wa roho za manabii alimtuma mtumwa wa malaika wake kumweleza mtumwa wake habari ya mambo yatakayokuwepo yanayokuja. Kwa hiyo nabii anapoelezwa jambo akaja kukueleza, au kalisikia tu kwenye mtandao, siku hizi tunarahisisha mambo. Unasikia mtu anaamua kama hivi nimeamua kuweka kwenye mtandao, unasikiliza kama ni mhusika, ukasikia ukapuuzia, baada ya kutafuta yule mtu ukadharau. Basi kama alivyosema Matendo 3:23, utaangamia, utaangamia kweli. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo hicho ndio kilichosababisha msimamo. Na aliyepewa ujumbe huo akaambiwa aombe, kama aliomba kuomba mimi sijui. Lakini ukweli kama Mungu amekuonyesha kitu akasema omba, ukisimama kwenye kuomba, sio kanisa liombe au watu wengine waombe, yani wewe ulioonyeshwa moja kwa moja, umeonyeshwa moja kwa moja, ukaambiwa omba, yani maana yake wewe una uwezo wa kulizuia hilo jambo, yani una uwezo wa kulidhibiti, yani la kulizuia. Ndio maana Mungu akakuonyesha. Mungu ashanionyesha mingi tu. Kuna watu hapo wanatakiwa kuuawa, kufa, lakini Bwana ananionyesha, ananiambia omba, na ninaomba. Na natangaza kabisa mtaani. Ukiona kuna msiba basi ujue kuna 1 2 3. Lakini Bwana anasema omba kwa ajili hiyo, kwa sababu watu wote ni watu wangu. Hata kama wanatenda dhambi ni wa kwangu, sitaki mtu yote apotee bali aokolewe. Maombolezo 3:32-33. Watu wote waokolewe, kwa sababu Mungu hapendi kuwatesa watu. Ndio maana atuambia tuombe. Kile ambalo atuambii tuombe tunaliacha. Anakuambia sema usiombe, tunasema, tunakaa kimya. Tunasema kwa nini umeambiwa, kwa nini usiombe? Kila kitu Mungu anajua namna anavyoamua yeye. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ilipita baada ya kupata taarifa ya msiba. Sawa. Msimamo